Najua unanichukia sana Zebuu na kuniona kama mimi ni mtu mbaya sana. Sawa. Ila mara nyingi huwa namuomba Mungu kwa imani sana. Na mara zote ninazomwomba Mungu ananijibu kwamba wewe ndo mke wangu. Hivyo basi nitakaa hapa, nitasubiri hapa. Kama ni milango ya gereza itafunguka kuanzia hapa. Mungu hakuniambia nikukimbie na kukuacha nyuma mke wangu, bali nitasubiri hatima yangu nikiwa na wewe.
Ondoka mume wangu.
Umenihitaji?
Wewe mjinga, umefuata nini hapa usiku huu?
Tulia wewe. Leo sijaja kuchekesha hapa.
Pumbavu.
Sisi ni maafisa wa polisi. Hebu tuambie, Aquino yuko wapi?
Jamani, mimi sijui lolote na sijui alipo.
Usijaribu kufanya chochote kile.
Yuko humu ndani, twendeni.
Unakuja, kimbia. Nenda ujifiche Aquino. Please, fanya hivyo kwa ajili yangu.
Kwenye huu mlango wa huku kuna funguo, maana yake hajatoka nje, yuko humu ndani.
Binti, mumeo yuko wapi?
Ameondoka.
Una uhakika ameondoka? Huyu ni mtu hatari sana, tena ni muuaji. Na kwa usalama wako, kama umetokea kumficha sehemu yoyote ile na amekulaghai kwa njia yoyote ile, itakuwa ni hatari kwako. Bora uniambie.
Alikuja kukaa sana akaondoka.
Amekueleza jambo gani ambalo unaweza kutushirikisha tujue hapa ameelekea?
Alikuja tu akaingia chumbani na kutoka. Hakunisemesha chochote. Na mimi pia sikumsemesha chochote kwa sababu nilikuwa naogopa.
Sawa. Na wakati unampigia Dante, yeye alikuwa wapi?
Ndo alikuwa ameingia chumbani.
Na kwa nini umeamua kumpigia simu Dante na sio kupiga simu kituo cha polisi?
Sikumbuki kama nimewahi kuwa na namba yoyote ile ya polisi.
Asante kwa ushirikiano wako.
Samahani askari, kuna hii bahasha hapa, sijui ndani yake ina nini.
Tunaweza tukaifungua tukaangalia kilichopo ndani? Hii ni diary. Ina nini ndani?
Kwani ni mojawapo ya kitu ambacho kimewaleta hapa nyumbani kwangu na kufanya ukaguzi wa nyumba nzima mpaka vyumbani bila warrant?
Warrant? Hapana, hapana. Tupo kwa ajili ya usalama wako tu.
Hii sehemu si salama kwako hata kidogo. Huyu mtu ni hatari sana. Kwa usalama wako tutakuchukua na kukuhifadhi sehemu salama mpaka pale tutapohakikisha tumemkamata.
Hapana. Mimi siendi mahali popote. Nimeshampigia simu babangu, atakuja kunichukua.
Kwamba unahisi ni salama babako kuja maeneo haya wakati kuna mtu hatari ambaye tunahisi bado yuko karibu na maeneo haya?
Samahani askari, ninaweza nikazungumza naye pembeni mara moja? Zebuu, wasikilize maskari, hii sio sehemu salama. Bora angalau twende nyumbani kwangu.
Siendi popote Dante, naomba nibaki usiku huu. Hapa ni nyumbani kwangu.
Lakini situmeongea lakini.
Dante, siwezi kuondoka nikaiacha nyumba yangu bila mwenyewe. Alafu nikiondoka yeye atailinda hii nyumba. Nyie nendeni tu.
Zebuu.
Jamani, nyie nendeni tu. Mimi siwezi kuondoka nikaiacha nyumba yangu.
Lakini umesema unampigia simu babako anakuja kukuchukua.
Binti, kama kuna lolote unalifanya ili kumficha huyo Aquino, mahakama na sheria za nchi hazitakuacha salama.
Sijawahi kuwa salama katika maisha yangu. Nyie kama mmemaliza kilichowaleta, naombeni muende mniache nipumzike. Siku nyingine mkija nyumbani kwangu kwa ajili ya kufanya ukaguzi, make sure mnakuja na search warrant.
Sawa, sisi tunaondoka.
Yaani sijawahi kuona vijana wapumbavu kama nyie.
Upumbavu wetu si ni upi? Ikiwa mchongo mzima uliusuka mwenyewe.
Unataka kumaanisha nini Escobar? Unataka kumaanisha nini? Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba mimi ndio nimefelisha huo mchongo, si ndio?
Hata sisi hatujafelisha. Kilichotokea hapa ni kuzidiwa akili.
Kaa akili wewe mpuzi. Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba kuna mtu ana uwezo wa kunizidi mimi akili, si ndio?
Sikia baby, kama unafahamu jamaa alipo ungesema tu, kwa sababu limetangazwa dau nono la milioni 5 kwa yeyote atakayempata, na ndio maana nimekuja hapa na askari ili tumkamate nizipate hizo pesa.
Alafu
Alafu baada ya hapo maisha yetu yanaenda kubadilika, kwa sababu nikipata hizo milioni 5 pale geto na ama nahamia chumba chenye choo ndani, masuala ya kuoga tena nje bye bye, na chenji itakayobaki nanunua pikipiki ya mkataba, nampa mtu jioni, mimi nakuwa nasubiri tu hela.
Maaskari uliokuja nao wameondoka. Fanya uondoke na wewe.
Kwa hiyo huyu fala yako muuaji ni bora kuliko mimi, sio? Eh? Umeamua kumtetea, si ndio?
Nenda nyumbani Dante, tutawasiliana. Kichwa changu hakiko sawa. Haya mambo ni mengi sana kwa usiku mmoja. Please go.
Mpenzi, kama kuna lolote amekueleza, tambua ni mwendelezo wa uongo. Yule jamani muongo.
Usiku mwema Dante.
Basi naomba tubaki wote hapa nikulinde.
Wewe unahitaji wale maaskari kwa ajili ya kukulinda. Alafu tena unataka kunilinda na mimi. Just go Dante. Go.
Alo afande.
Halo Mule.
Nitumie namba ya X2 ili nifanye kazi unayoipenda na kuenjoy kuifanya.
Sawa, natuma.
Sawa.
Dante, nenda, just go.
Lakini
Kasongo!
Naam madam.
Zebuu.
Nisaidie kutoka na huyu nje.
Sawa, nimeisha hiyo. Alafu umenipiga na kofi.
Pole.
Asante.
Kwa nini uliamini kwamba watu kutafuta hapo sehemu ulipojificha?
Ni kanuni ya kawaida tu kwenye maisha. Kwa unajificha, basi ujifiche sehemu ya wazi ambayo hata wanaokutafuta hawawezi kufikiria hata kidogo kwamba wanaweza kujificha eneo hilo. Na ndio maana walipofika wakakimbilia sehemu zenye maficho wakiamini kwamba mimi naweza kuwa nimejificha huko, na wakaacha hapa wakiamini kwamba siwezi kujificha eneo kama hilo.
Na kwa nini uliamini kwamba sitosema mahali ulipojificha wakati unajua wazi kuwa sikupendi?
Nilijiandaa kwa lolote lile, na huu ndio ukweli wa moyo wangu.
Naomba nisamehe. Mimi ndo nilimpigia simu Dante, na yeye ndo aliyowaleta wale maaskari. Najua watakuja hapa muda wowote. Unawaza nini?
Usijali, najua kama wewe ndio ulimpigia simu Dante. Hata wa maaskari hawajaondoka hadi sasa. Wapo wametulia eneo ambalo wanaliona geti hapo nje moja kwa moja, na wanaamini kwamba mimi nipo nje bado sijarudi nyumbani. Hivyo wanatega hapo ili nikirudi wanikamate.
Umejuaje?
Ni mwendelezo wa kanuni nyepesi nyepesi tu kwenye maisha. Askari wao wanafundishwa uvumilivu na kuwa na subira. Hivyo wako tayari kukaa hapo muda wote kunisubiri mimi nirudi. Na kitendo cha kukataa kuondoka nao kimeongezea mashaka zaidi. Wanajua kuna jambo unalificha.
Kwa hiyo wapo hapo nje?
Yeah. Niamini mimi. Wako hapo nje, askari bado hawajaondoka.
Sasa itakuwaje?
Sisi tena tukapumzike, na wao waache waendelee kutulinda huko nje.
Moyo wangu umekubali, tena umekubali kukupenda kwa moyo wote. Oh, sio yule mgeni niliyemchukia mwanzo. Wewe ni nyumba yangu, wewe ni furaha yangu. Nimekuzoea, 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 nimekuzoea.
Je, wewe ni mpenzi wa kuingia mitandao ya kijamii kama Facebook, WhatsApp, Instagram na YouTube, lakini kila ukiperuzi bando linawahi kuisha? Sasa solution hili hapa.
Chris Bando, bei Kitonga. Ukiwa na laini ya Halotel basi usihangaike tena kuhusu bando. Mtafute Chris Bando kwa bei Kitonga, unapata majibi kibao.
Yes, ni kuanzia shilingi 11,000 na kuendelea, unapata GBs nyingi za kutosha.
Sasa cha kufanya, fanya hivi, mtafute katika namba hizi hapa zifuatazo.
Chris Bando ana namba 4, lakini mimi nitakutajia mbili tu, ni 0615 75 43 03 au 0785 73 63 61.
Kumbuka, Chris Bando anapokea pesa kwa lipa namba, na unapomtumia pesa yako, chukua ule muamala wa pesa uliyotuma, tafuta namba moja katika namba nne zilizoorodheshwa hapa chini, kisha mtumie muamala wa bando ulilolituma, atakuunga tu. Chris Bando ni mmoja, na unapomtumia pesa jina lije Christopher Luoga.
Sisi tunamwamini Chris Bando, wewe kwa nini usimwamini? Chris Bando, bei kitonga.
Wajinga wakubwa nyie. Yaani mnafanya kazi kipuuzi sana. Sijui Aquino anawezaje kufanya kazi na vijana wapuuzi kama nyie.
Aquino alikuwa na mipango ya uhakika, na ndio maana hatujawahi kufeli kazi yoyote ile tukiwa naye.
Kwa hiyo umeamua kunitusi, si ndio? Umeamua kunitusi na kuuliza mgana? Unataka kumaanisha kwamba mimi sina mipango ya uhakika, si ndio?
Mgana yuko sahihi kabisa. Shida yako ndizo hautaki kushaurika.
Unasemaje wewe Mende? Unasemaje? Kwa hiyo wewe umeamua kunijibu mimi hivyo, si ndio?
Hata maandiko katika kitabu cha Methali 15 na mstari wa 22 yanasema, mipango hupotea kwa kukosa ushauri, bali kwa ushauri watu wengi hufanikiwa. Na Methali 20 mstari wa 18 inasema, panga mipango kwa kutafuta ushauri. Na mimi Mgana, kwa kushauriana na halmashauri ya kichwa changu, nimekaa na kujishauri, nimeamua kuwa wewe Dizo hufai kuniongoza.
Hata mimi pia siwezi kuongozwa na wewe.
Kama mapenzi upofu ni bora nisikone. Kama mapenzi ni hivi ukae mbali nami. Kama mapenzi upofu ni bora nisikone. Kama mapenzi ni hivi ukae mbali nami. Nilijua ndoa ni raha, kitu cha thamani, kumbe kizaza hakuna amani. Vita kila siku hatuelewani, ugomvi mpaka kwa majirani, haijulikani mwanaume nani mwanamke nani, wote wako sawa.